Ndio sababu ambazo zinampelekea mwanamke kupata PID. PID kama tulivyosema kwamba ni ugonjwa unaosababishwa na maambukizi katika via vya uzazi ambavyo vinaenda kuharibiwa na bakteria. Sasa chanzo kikubwa cha huu ugonjwa ni bakteria aina ya gonorea au wengine tunasema kwamba ni wanaitwa chlamydia. Lakini sio tu hawa wawili, wapo bakteria wengine ambao wao pia wana uwezo wa kusababisha, sawa, lakini kwa kiasi kidogo sana. Lakini hao wawili ambao nimewataja mwanzo ndio ambao wana play part kubwa sana ya kusababisha tatizo linaloitwa PID. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kumsababisha mwanamke kuweza kupata PID, kama vile kuwa na wapenzi wengi, sawa, lakini pia kama vile unakuwa unajiingiza vitu mbalimbali ukeni, au unakuwa una low immunity, yani una kinga dhaifu, au unakuwepo una kisumbua kizazi, yani kwamba kizazi kinaweza kikasumbuliwa wakati wa hedhi, wakati wa kujifungua, wakati wa kutoa mimba, au wakati wa kuweka uzazi wa mpango kama vile kitanzi. Kama utaweka uzazi wa mpango wa kitanzi tena kwa njia ambazo sio za kisayansi, yani sio hospitali ambayo yenyewe ina wataalamu wa kuweka iko kitanzi, umeweka tu mtaani, basi inaweza ikawa ndiyo sababu ya wewe kupata tatizo hilo la PID. Kwa hiyo PID tumesema kwamba ni hao bakteria wa chlamydia pamoja na hao wa gonorea, lakini pia inaweza ikasababishwa na vitu vingine ambavyo kama hivyo nilivyosema kwamba kuna bakteria wengine wa kawaida wanaweza wakasababisha tatizo hilo, lakini hao ni kwa kiasi kidogo sana, lakini kwa kiasi kikubwa ni hawa aina mbili na hivyo vitu vingine ambavyo nimesema. Kwa hiyo kama unataka kuweza kutibu kabisa hilo tatizo, inabidi ukae mbali na hivyo vyanzo ambavyo nimevieleza. So kama unakuwa na tatizo la PID la muda mrefu na umetafuta tiba lakini bado huponi, basi naomba chukua namba yangu hapo bio, nipigie niweze kukusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia wanawake kwa muda mrefu na leo hii wamekuwa wana furaha katika ndoa zao kwa sababu ya kupona tatizo la PID. Usichukulie poa kabisa kuhusu PID, kwa sababu linaweza kufanya mgumba na likakunyima furaha ya kuitwa mama siku za mbeleni.